Karibu katika makala haya maalum ni kujuze kwa nini Afrika inazama. Nchi nyingi za Afrika zilipojinyakulia uhuru, Waafrika walikuwa na matumaini ya maisha bora. Wazee kwa vijana wakati ule waliona maisha mema mbele. Wazee walitarajia afya kuimarika zaidi kutokana na hospitali ambazo zingejengwa na kutoa huduma za afya bila ubaguzi wowote. Wazazi walitarajia elimu bora kwa wanao ambao sasa wangesoma bila kubaguliwa katika shule yoyote ile. Vijana nao walifurahia kwa vile walijua kuwa nafasi za ajira zingekuwepo baada ya uhuru kupatikana. Kwa ufupi, watu wote walitarajia maisha mazuri na ya kupendeza baada ya Afrika kujinasua kutoka mikononi mwa wakoloni. Ni miaka mingi sasa baada ya uhuru wa kujitawala kupatikana, na kinyume na matarajio ya wengi, bado bara la Afrika linakumbwa na matatizo si haba. Tukianza na ukosefu wa ajira ambao umechangia vijana wengi kukata tamaa ya maisha na hata kutoona umuhimu wa kutia bidii masomoni walipokuwa skuli. Sekta ya afya bado inakumbwa na changamoto. Hii inatokana na migomo ya mara kwa mara ya madaktari na wauguzi kwa nchi mbalimbali za Afrika. Isitoshe, wanasiasa mashuhuri na matajiri tajika kutoka Afrika huenda nchi za ng'ambo wanapougua kwa matibabu maalum. Hii inaashiria kuwa hospitali zetu bado hazijajiimarisha ipasavyo. Matatizo ni mengi tu, ikiwemo ukabila, vita vya wenyewe kwa wenyewe, utawala wa kimabavu, kuwepo kwa nguvu za kupita kiasi kwa vyombo vya dola, kudorora kwa sekta ya elimu na umaskini wa kupindukia. Kubwa zaidi ni ufisadi ambao umechangia katika kudorora kwa uchumi katika nchi nyingi za Afrika. Kwa vile hii ni donda sugu, na kwa kweli maskini wamebaki kuwa maskini nao matajiri wakitajirika zaidi. Naomba kutia kikomo hapo kwa leo nikisema kuwa Afrika inazama na kuna haja ya kuokoa jahazi la Afrika kabla halijazama kabisa. Bado kuna matumaini ya mambo kubadilika baada ya kuona nchi nyingi za Afrika kuanza kukumbatia demokrasia. Kumbuka, mabadiliko hayaanzi ina wingi. Mabadiliko huanza tu na wachache ambao wako tayari kwa mabadiliko. Asante kwa muda wako, ubarikiwe.